Wawili. Sasa fikiria kama unaoyapitia wewe ni majaribu ya Mungu, it means leo ungekuwa juu sana, si ndio? Kwa sababu jaribu la Mungu lina lengo la kukuinua. It means kwa wingi wa majaribu ulionayo ulitakiwa uwe juu kuliko mtu yoyote. Sasa ninakuthibitishia unachokipitia sio jaribu, ni hizi vita. Na ukijitengenezea wewe mwenyewe utaratibu kwamba kila kinachokuja kwako unasema ni jaribu, yani unampa uhalali shetani wa kuendelea kukaa, utateseka sana. Mimi nilijifunza chochote kinachokuja kwenye maisha yangu ambacho sio kizuri, chochote nanyooka nacho na ninakuwa na hasira. Kama ni Mungu ajisemee mwenyewe, ni mtu mzima kwamba ni mimi. Haleluya. Lakini sio mimi kwenda tu moja kwa moja kusema huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Acha. Ukisema hivyo maana yake unampa uhalali nani? Na kwa sababu Mungu huwezi kumkemea. Sijui tunaenda sawa sawa. Mimi najua mambo yote mabaya huwa yanatoka kwa shetani. Kwa hiyo lolote baya likija ninanyoka na shetani mpaka aseme we bwana sio mimi, ni Mungu. Sasa kama akiniambia ni Mungu, hapo sasa ndio naenda kwa Baba. Baba, hapa inakuwaje? Unataka nijifunze nini? Unataka nijifunze haraka kitu gani ili niweze kutoka hapa? Mungu akaniambia mengi wanayoyapitia sio majaribu.